KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tumepoteza mchezo, wametushinda mchezo, wametushinda kila kitu, wametushinda mbinu, wametushinda weledi, skills, kila kitu. Walikuwa bora kuanzia mwanzo dakika ya kwanza mpaka mwisho. Sisi tumepata nafasi 7, tumeshindwa kutumia nafasi hata moja. Elie Mpanzu Kibisawala yeye na golikipa amekosa nafasi zaidi ya 2. Sijajua nini ambacho kimepelekea mpaka amecheza leo hivyo. Nadhani ni pressure mpira, lakini pia mchezaji kiuchezaji hatukuwa bora. Tactical approach ya mwalimu wa Petro Atletico ilikuwa bora sana kushinda sisi. Wamecheza kuzuia space, wako more defensive, wakati huo wanafanya counter attack to place. Wamepata nafasi moja ya wazi, wameweza kupata goli la ushindi. Tunawapongeza, wamekuwa bora zaidi dhidi yetu sisi. Mimi nacholaumu tu kwa mwalimu Dimitar Pantev. First half amecheza bila kuwa na washambuliaji hata mmoja. Sikujua ana lengo gani, kwa sababu upo nyumbani unahitaji ushinde, kwa nini ucheze bila washambuliaji? Sijui plan yake ilikuwaje. Approach ya mwalimu kwangu mimi sio kocha, lakini najua mpira, haikuwa bora na haikuwa vizuri. Nimehuzunika kwa kweli. Nitarajia nipate alama 3 leo niongoze kundi mara baada ya jana Esperance pamoja na Stade Malien kupata bao 1-1. Leo nitarajia kushinda, lakini mwalimu anaanza first half hana mshambuliaji hata mmoja. Na hii ni mechi ya pili kama sio ya tatu. Mechi ya JKT Tanzania alicheza first half bila mshambuliaji hata mmoja. Mechi ikawa ngumu. Kipindi cha pili ndio akafanya ile tunasema ni tactical substitution, akaingiza washambuliaji na viungo wengine wazuri, ndio tukapata matokeo. Lakini leo amerudia kile kile kwa timu bora. Sasa unarudia wakati unafanya testi, usijaribu sumu kwa kuilamba. Kajaribu sumu kwa kuilamba imetuua. Sasa tuitarajia acheze furu mkoko. Kikosi alichokifanya leo ilikuwa ni poor selection, sio good selection. Kwangu mimi haikuwa ni kikosi kizuri ambacho kingetupa matokeo, unaelewa? Huo ndio kweli. Mimi nitamani acheze na washambuliaji wawili au mshambuliaji mmoja ili tupate ushindi mapema, kwa sababu CAF Champions League hauna garantia ya kupata nafasi kila wakati, unaelewa vizuri? Hauna garantia ya kupata nafasi nyingi. Haya, angalia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala. Mpanzu anafika golini, yeye na goli, anakosa magoli. Anafika na goli, yeye na goli, baada ya kutoa pasi anarudisha mpira nyuma. Neo Maema anaoteti, anafaa ile tunasema ni unnecessary derailment. Yaani unakuwa na mpira anauchelewesha bila sababu za msingi. Baadaye afanye ile quick and sharpness reaction ya kupeka mpira mbele, hasa kwa transition. Yeye anarudisha mpira nyuma. Unaona vizuri? Kwa nini urudishe mpira nyuma? Timu iko kwenye acceleration moment, wewe unafanya deceleration moment, maana yake unaikaba timu. Haya, mwalimu anakuja kufanya substitution, anamtoa Lassane Maodo Kante ambao ni kiungo kidogo, alikuwa anaonekana walau ana muunganiko, walau anachezesha timu. Leo sisi wenyewe ndio tumepelekea, tumezidiwa kila kitu kuanzia mbinu, tumefungwa, lazima tukubali tumefungwa, tumezidiwa, mpinzani hakuwa bora.
Mmezidiwa, mmepelekewa moto.
Leo sasa fikiria, Mourinho anasema if you cannot score you cannot win. Kama huwezi kufunga, huwezi kushinda.
Dokta, ni mchezo wa tatu mfululizo katika hatua ya kimataifa mnashindwa kufanya vizuri katika uwanja wenu wa nyumbani.
Ni kweli, hujakosea. Ni mechi ya tatu tumeshindwa kupata goli hata moja Benjamin Mkapa. Sijajua shida nini, lakini kiukweli mimi binafsi leo nimeumia kupoteza mechi ya leo, ni huzuni. Tujipange michezo inayofuata, lakini leo wenzetu walikuwa bora zaidi yetu sisi, ila mwalimu huu mfumo maana anaujaribu sio mfumo bora na hawezi kulipa, kwa sababu mfumo wa kwanza amejaribu bila striker, alimaruhusu watu fungwe JKT Tanzania. Kipindi cha pili akabadilisha nini mfumo. Leo tena timu kubwa kama Petro unajaribu mfumo ule ule ambao ulikataa mara kwanza. Why? Mwalimu leo kwa kweli mimi kwa kweli mwalimu amenikwaza sana leo. Kiuhalisia alipaswa acheze furu mkoko, aje kucheza kama hakuja kushindana. Ukiangalia leo kati ya Petro na sisi, nani alikuwa nyumbani?
Simba alikuwa nyumbani.
Simba tulikuwa nyumbani. Lakini ukiangalia kiuchezaji Petro tunafikiri ndio alikuwa nyumbani kwao. Yaani Petro tunafikiri ndio alikuwa nyumbani kwao, sisi ndio wageni. Yaani umeenda kutaka matokeo huko upo nyumbani kwako, unaanza bila striker. How comes? Mpanzu na golikipa anakosa magoli mawili ya wazi, goli ambalo ni kuplace tu. Unaelewa vizuri? Abraham Morris amekosa goli pia. Unaona vizuri?
Kwa hiyo maana yake leo tumezidiwa kila idara isipokuwa viongozi wanapaswa wakae na Elie Mpanzu Kibisawala. Wanatakiwa muundie kamati ya ufundi wamwangalie. Ni mchezaji kweli amekosa kwa bahati mbaya au kuna nyuma ya pazia ambacho tukielewi. Mpanzu magoli aliyokosa leo ni magoli yanatia mashaka.
Unahisi anachezewa?
Wamuundie kamati ya kumchunguza. Wamuundie kamati ya kumchunguza.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.